Ndani ya vitu vyangu ni wewe, ndani ya mapato yangu ni wewe, ndani ya kila kitu ni wewe. Akaridhika bila alivyo. Lakini leo hii Wakristo hawaridhiki. Tunatafuta uzuri kwenye vitu vya ulimwengu, tunatafuta uzuri kwenye pesa tulizonazo, tunataka tutafute uzuri kwenye magari makubwa. Nani alikuambia ukitembelea kwa gari kubwa ndio uridhike? Nani alikuambia ukiwa na nyumba kubwa ndio utakuwa umeridhika? Nataka nikuambie, ridhika tu kwa sababu uko na Yesu moyoni mwako. Kaa na Yesu moyoni mwako, ridhika vile ulivyo, ridhika katika hiyo hali yako, maana ndani ya hali ulionayo lazima Mungu akusimamishe. Paulo anasema kuna wakati nilirushwa mawe nikawachwa kama nataka kukufa. Kuna wakati nilifungiwa na ikaonekana niuawe nikiwa kwenye ghorofa ya juu. Nilitolewa kwa kikapu nikaanguka upande huko. Ninajua kuna Mungu ambaye anaweza. Anamaliza kusema nayaweza mambo yote kupitia kwake yeye anitiaye nguvu zote. Yaani hata kama maadui watanitafuta, hata kama mali ya ulimwengu sitayapata, lakini kile najua nitaridhika, maana ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio nguvu za mwanadamu, sio nguvu za pesa, sio nguvu za kazi, sio nguvu za mapato, ni nguvu kutoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Ridhika kwa sababu mama, unapewa nguvu na Mungu. Ridhika kwa sababu baba yangu, unapewa nguvu na Mungu. Hizo nguvu unatumia kwa mjengo, hizo nguvu unatumia kwa kazi ile ngumu, hazingekuweko haungeweza. Ni Baba tu ndiye anakupatia, ni Mungu tu ndiye anakuwekea. Paulo anasema nayaweza mambo yote mimi katika yeye anitiaye nguvu. Nitaridhika mahali niko, nitaridhika na maisha ninayoishi, nitaridhika na watoto ulionipa, nitaridhika na nyumba ulionipatia, nitaridhika na jamii ulionipa, nitaridhika na kipawa ulichonipa, nitaridhika na mali ulinipatia, nitaridhika na kale kashamba, nitaridhika na ile ndoa, hata watu waikatae, kalibano wakichae, ninaridhika nayo. Kalibano walolado kiramba, ninaridhika vile nilivyo, hata watu waseme sitoshei, Baba ninaridhika. Oh, ninaridhika tu. Anasema nini? Anasema ninayaweza mambo yote nisitumie. Ukiwa mtu wa kuridhika, unapokea ina pesa, na ukipokea ina pesa, hata watu waseme hautaweza, hata watu waseme hautaendelea, nimekuja nikuambie utaendelea. Kuna kitu kingine tena, mtu ambaye anaridhika anapokea tena, anapokea protection kutokana na temptation, anapokea protection kutokana na majaribu. Yeye alipotaka kujaribiwa anaridhika, majaribu hayampati. Kwa sababu gani? Yeye huridhika, yeye husema imetosha, yeye husema hii nimetosheka nayo, sitajaribiwa. Unajua kutoridhika kumefanya watu wamejaribiwa. Kutoridhika kumefanya wengi wamejaribiwa. Watu ambao wangekuwa wezi wamejipata wanaiba. Wakristo wenye wangekuwa wanahubiri Injili leo hii wako kwenye ulevi kwa sababu ya kutoridhika. Ninasema moyo ulioridhika.